Watu 22 wameuawa na 117 kujeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Israel katikati mwa Beirut jana Alhamis. Waandishi wa habari walisikia milipuko mikubwa ikitokea kwenye eneo dogo la washa huko Bashura, ambapo waokoaji walionekana wakichimba vifusi kwenye eneo la tukio na magari yalionekana kubeba wagonjwa yaliwakimbiza majeruhi wengi katika hospitali ya chuo kikuu cha Marekani. Ripoti ya vyombo vya habari ambazo hazijathibitishwa zilipendekeza kuwa afisa wa ngazi ya juu ya usalama katika kundi hilo ambaye pia ni shemeji wa kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah aliyeuawa siku zilizopita. Ofisi ya vyombo vya habari ya Hezbollah haijatoa maoni yoyote, na mashambulizi hayo ya Israel yalikumba majengo ya makazi katika vitongoji viwili vya Bashura vilivyojaa watu wengi, Nweri na Basta. Mashambulizi hayo yalifanyika baada ya siku mbili za utulivu katika mji mkuu wa Lebanon ambao umeshuhudia mashambulizi makubwa yasiyo na kawaida katika wiki za hivi karibuni. Hakukuwa na onyo la awali na jeshi la ulinzi la Israel IDF halijatoa maoni yoyote, na hii ni mara tatu kwa Israel kufanya mashambulizi ya anga katika mji huo ulioko nje ya kitongoji cha kusini mwa Dahi, ambako imeshambulia mara kwa mara na kuwaua makamanda wa Hezbollah na kuharibu maeneo yenye silaha. Mwanamke mmoja nje ya hospitali hakutaka jina lake litajwe, alisema alikuwa katika eneo la jengo lililo jirani na milipuko hiyo. Aliongeza kuwa jengo ambalo limeshambuliwa lilikuwa na makazi kabisa. Hii ni Global TV, jina langu ni Lulu Mpalanzi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.